Habari zenu, leo nitapenda kushiriki na nyie elimu kuhusiana na afya ya uzazi. Moja kwa moja tutaangazia kuhusiana na magonjwa ya zinaa, kwa lugha nyingine sexual transmitted diseases. Haya ni magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa kupitia njia ya ngono au kujamiiana. Magonjwa haya pia yanasababishwa na bakteria, virusi, vimelea pamoja na fungus. Vile vile haya magonjwa yanaweza kusababishwa au yanaweza kusambazwa kwa njia ya kugusana ngozi, kubadilishana majimaji ya mwili ikiwa ni pamoja na damu, mate, majimaji ya uke na kadhalika, kutoka kwa mtu mwenye maambukizi ya magonjwa haya. Tukianza na ugonjwa wa kwanza ambao ni kaswende kwa maana ya syphilis. Huu ni mmoja kati ya magonjwa ya ngono yanayosababishwa na bacteria, ambao ugonjwa huu husambazwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kupitia ngono. Ngono ikijumuisha ngono ya kawaida kwa maana ya vaginal sex, ngono ya mdomo kwa maana ya oral sex pamoja na ngono ya kinyume na maumbile kwa maana ya anal sex. Hizi ni aina za ngono ambazo zinaweza kupelekea wewe kupata maambukizi ikiwa utashiriki na mtu mwenye maambukizi ya ugonjwa wa kaswende. Dalili za ugonjwa wa kaswende ni pamoja na vidonda visivyo na maumivu sehemu za siri au mdomoni, koma, upele mwilini na maumivu ya viungo. Vilevile ugonjwa huu usipotibiwa kwa wakati unaweza kupelekea kuathiri moyo, ubongo pamoja na mishipa ya fahamu. Hivyo ni muhimu kutibiwa mapema ili kuepuka matatizo ya kiafya yanaweza kutokana na au yanaweza kusababishwa na ugonjwa huu. Utakapoona hizo dalili ni vyema ukaenda kituo cha afya ili kucheki afya na kupata matibabu zaidi. Vile vile kuna ugonjwa wa kisonono kwa maana ya gonorea. Ugonjwa huu pia husababishwa na bakteria kama ulivyokuwa ugonjwa wa kaswende. Pia ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria, lakini pia vile vile husambazwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia ya ngono, kwa maana zile ngono zote tatu ambazo nimeshazitaja hapo mwanzo. Pia dalili za ugonjwa huu ni tofauti kwa wanaume na wanawake, kwa sababu kwa wanawake ngumu sana au itachelewa sana kuonesha dalili ukitofautisha na wanaume, ambapo wenyewe dalili zinaonekana mapema zaidi baada ya mtu huyo kupata maambukizi. Dalili kwa wanaume ni pamoja na maumivu wakati wa kukojoa, kutoka uchafu au usaha kwenye uume, pamoja na sometimes na inapelekea pia maumivu ya korodani. Lakini kwa wanawake sio rahisi kuonesha dalili. Lakini ugonjwa huu ukichelewa kutibiwa unaweza kupelekea ugumba kwa wanawake pamoja na kutoka uchafu sehemu za uke pia. Hivyo ni vizuri kupima afya mara kwa mara ili kugundua kama kutakuwa na changamoto ya magonjwa kama haya yanatibiwa kwa wakati. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuepuka matatizo mbalimbali yanaweza kutokana na magonjwa haya, kwa sababu kisonono kinatibika. Utapoenda kituo cha afya utapata matibabu na utapona, utakuwa kwenye hali yako ya kawaida. Vile vile kuna magonjwa ya ngono ambayo yanasababishwa na virusi ikiwa ni pamoja na HPV kwa maana Human Papilloma Virus. Ugonjwa huu wa HPV husababishwa na virusi ambao husababisha mautea katika sehemu za siri za mwanaume na mwanamke kwa maana ya uke au uume, pamoja na sehemu ya haja kubwa pia. Ugonjwa ambao hauna dalili zaidi ya kuona hayo mautea atakayokuwa yanaotea sehemu za siri za mtu aliyeathiriwa na virusi wa HPV. Na huu ugonjwa usipotibiwa kwa wakati, mfano kwa wanawake, inakuwa ni hatari kwa sababu kuna baadhi ya aina ya virusi wa HPV wanahusishwa na kansa. Kwa hiyo ikitokea huu ugonjwa hujatibiwa kwa wakati, sasa kwa wanawake inaweza kupelekea saratani, mfano saratani ya shingo ya kizazi kwa maana ya cervical cancer. Kwa hiyo ni bora kufanya vipimo vya afya kwa magonjwa kama haya ili itakapogundulika mapema iweze kutibiwa kwa wakati, kuepusha matatizo makubwa ambayo yanaweza kutokana na ukubwa wa magonjwa haya yasipotibiwa kwa wakati. Vile vile kuna ugonjwa wa HPV unaweza kuzuiliwa kwa chanjo, kwa sababu kuna chanjo inayotolewa, unaweza ukatumia chanjo hiyo ili kujikinga na huu ugonjwa wa HPV. Mwisho tutaongelea ugonjwa wa mwisho ambao ni ugonjwa wa PID kwa maana pelvic inflammatory disease. Huu ni ugonjwa ambao unaathiri sana wanawake, ambapo unapelekea inflammation of uterus, fallopian tubes, ovary pamoja na pelvic yenyewe. Hii inatokea mara nyingi kwa sababu ya infection zinazoanzia kwenye cervix. Dalili za ugonjwa wa PID ni pamoja na maumivu ya tumbo, hii tumbo la chini. Muda mwingine ni kutokwa na uchafu sehemu za uke. Pia huu ugonjwa usipotibiwa, huu ugonjwa wa PID unaweza kuwa na madhara kwa wanawake kama vile maumivu sugu ya tumbo. Pia inaweza kapelekea mimba kuwa inatungwa nje ya mji wa mimba. Pia inapelekea infertility kwa maana ya ugumba kwa wanawake. Mwisho Tunaweza kuepuka magonjwa haya ya zinaa kwa njia mbalimbali ikiwemo kutumia kinga kila mara, kuwa na mpenzi mmoja mwaminifu, vilevile kupima magonjwa ya zinaa mara kwa mara, kuepuka ngono ya mdomo kwa maana ya oral sex, pamoja na kupata chanjo ya magonjwa fulani ya zinaa, kwa sababu kuna magonjwa ya zinaa yana chanjo kama HPV, unaweza ukatumia chanjo ili kuepukana na hayo magonjwa. Asanteni.